Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwanza hana sifa ya ukandarasi na miradi karibu yote Mheshimiwa wamempa kinyume cha sheria. Na mkandarasi wamesumbua sana miradi yetu. Hakuna hata mradi mmoja katika Rukwa tulikuwa tunaweka bungeni unaotoa maji. Lakini wanampa pesa, certificate inaandikwa anapewa pesa na mradi ukamilika. Na ukienda kule na Manyere mzee, ukifika na Manyere, ukikata kona ya kwenda Kasanga ndio kaporomosha gorofa kwa miradi ya maji. Ukitoka Sumbawanga ukikuwa ndani ya Luiche lile, mkono wa kushoto kwenda Kasanga, kaporomosha gorofa kwa kuiba miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, lazima atapika zile pesa, atapisha kama wale mafisadi wengine wanavyotapika pesa. Tunashindwa nchi kuendelea kwa ajili ya sheria hizi mbaya. Mimi mheshimiwa nishakwambia siku nyingi, hawa namna ni kuwanyonga. Haiwezekani wananchi wanafa kwa kipindupindu, wanafa kukosa madawa, wengine wanabeba pesa mgongoni. Mradi wa Namanyere Mheshimiwa Rais alikuwa mpewa mkandarasi kwa bilioni 7.4. Bilioni 7.4. Lakini katika ufuatiliaji wangu pia kale bungeni, huo mradi sasa ni bilioni 3.1. Tumeokoa bilioni 4.3. Mradi wa Namanyere mwingine alipewa mkandarasi wa Namanyere bilioni 9.6. Kufuatilia Profesa Mbarawa kufuatilia, umegundua ule mradi anataka kutuibia 300 milioni. Sawa na kituo cha afya bebe mgongoni na kimbie nacho Mheshimiwa Rais.
Na ni huyo huyo.
Mwingine huyo mwingine. Lakini mradi wa Kirando ni huyo huyo na ishapewa zamani milioni 201 Mheshimiwa Rais. Hawamfuatilii. Alileta tu generator moja na pampu moja ya maji. Basi naambia kiasi ufuatilieni huyu alete arudi atapiga zile hela, lakini hakuna anayesikiliza.
Nimekuelewa Mheshimiwa Mbunge, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kilio cha Watanzania wa Rukwa. Mheshimiwa Waziri, nataka ufanye uchunguzi wote, ukawe na timu yako special ije huku, na ikiwezekana wewe ubaki huku ili tupate solution. Nakumbuka siku moja kuna mkandarasi mmoja ulimweka ndani, sijui ndio huyo huyo. Sasa ulipomweka ndani akatolewa.